Matumaini ni ya kwangu kwamba ubuheri wa afya, wewe ambaye ni mtazamaji na mfuatiliaji wa Amare Media, na nikukaribishe katika tetesi za soka barani Ulaya leo katika dawati letu la michezo Ijumaa ya tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 2022, tutakapomzungumzia Cristiano Ronaldo, lakini pia tutaweka macho yetu kwa Douglas Luiz, Joao Pedro, Ismaila Sarr na wengine wengi, bila kumsahau Rafael Leao na Martinelli. Kama hujawa mwanafamilia wa Amare, tunakuomba usubscribe, yaani ubonyeze kitufe chenye maandishi mekundu kilichoandikwa neno subscribe, ili uwe unapata taarifa mbalimbali kutoka hapa kwetu, na tunafarijika kama wewe tayari ni mwanafamilia wetu, na tukuombe uendelee kuwa nasi. Mkurugenzi wa Napoli Cristiano Giuntoli amesema hakukuwa na makubaliano thabiti kati ya klabu hiyo ya Serie A na mshambuliaji wa Manchester United na Ureno Cristiano Ronaldo mwenye umri wa miaka 37. Mkurugenzi wa michezo wa Bayern Munich Hasan Salihamidzic pia alisema Ronaldo hakuwa chaguo kwao msimu huu wa joto, kwani walikuwa wakifanya mambo mengine. Aston Villa ilikataa ofa tatu ikiwa pamoja na ofa ya mwisho ya euro 25 kutoka kwa Arsenal the Gunners kwa kiungo wa kati wa Brazil Douglas Luiz mwenye umri wa miaka 24 siku ya mkataba. Mshambuliaji wa Watford Joao Pedro amesema amejitolea kikamilifu kwa klabu hiyo baada ya the Hornets kukataa ofa kutoka kwa Everton kwa Mbrazil huyo mwenye umri wa miaka 20. Watford pia walisimama kidete kumbakisha winga wa Senegal Ismaila Sarr mwenye umri wa miaka 24 licha ya kupokea ofa ya pauni milioni 25 kutoka kwa Aston Villa na maswali ya kumtaka kutoka kwa Crystal Palace. Ajax ilizuia Chelsea kumsajili kiungo wa kati wa Mexico Edson Alvarez mwenye umri wa miaka 24 kwa sababu klabu hiyo ya Uholanzi ilihisi kuwa imepoteza wachezaji wengi msimu huu. Kiungo wa kati wa Lyon na Ufaransa Houssem Aouar mwenye umri wa miaka 24 atasalia katika klabu hiyo licha ya kufikia makubaliano ya kujiunga na Nottingham Forest na kuwa na nia ya kutoka Fulham. AC Milan ilikataa ombi la Chelsea la euro 80 milioni kwa ajili ya wachezaji na mshambuliaji pia wa Ureno Rafael Leao. Arsenal walikuwa wakijiandaa kupigania nia ya kumnunua mshambuliaji wa Brazil Gabriel Martinelli kutoka AC Milan ambaye alimuona mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 21 kama mbadala wa Leo. Blackburn Rovers itazingatia ofa za kabla ya mkataba wa awali wa mshambuliaji wa Chile Ben Brereton Diaz mwenye umri wa miaka 23 mwezi Januari baada ya klabu hiyo kukataa ombi la euro 12 milioni kutoka kwa Fulham na Everton. Paris Saint-Germain wameachana na jaribio lao la kumsajili beki wa Slovakia wa Inter Milan Milan Skriniar msimu huu, lakini wanaweza kurejea katika harakati zao za kumnasa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 27 mwezi Januari. Klabu ya Dynamo Moscow imesema uhamisho wa kiungo wa kati wa Urusi Arsen Zakharyan mwenye umri wa miaka 19 kwenda Chelsea ulizuiwa kutokana na vikwazo ambavyo serikali ya Uingereza iliweka kwa Urusi katika kukabiliana na uvamizi wa Ukraine. The Blues bado wana matumaini ya kukamilisha dili la Zakharyan. PSV Eindhoven pia ilikataa jaribio la kuchelewa la Chelsea kumsajili kiungo wa wakati wa Ivory Coast Ibrahim Sangare licha ya klabu hiyo ya Stamford Bridge kuonyesha kuwa walikuwa tayari kulipa hadi euro milioni 45 kwa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 24. Mshambuliaji wa Hispania na Real Madrid Marco Asensio mwenye umri wa miaka 26 ameamua kusalia katika klabu hiyo hadi mkataba wake utakapokamilika 2023 licha ya klabu nyingi kuonyesha nia ya kutaka kuondoka naye au kumsajili. Wolves walikataa pendekezo lisilo rasmi la pound milioni 17 kutoka kwa Leeds la kumtaka mshambuliaji wa Korea Kusini Hwang Hee-chan mwenye umri wa miaka 26.
West Ham United waliamua kumbakisha beki wa Uingereza Craig Dawson mwenye umri wa miaka 32 baada ya kushindwa kumleta beki wa kati wa Southampton na Poland Jan Bednarek mwenye umri wa miaka 26 ambaye alijiunga na Aston Villa kwa mkopo. Dawson alitarajiwa kuhamia Wolves kwa pauni milioni 5. Chelsea ilimkosa mlinzi wa RB Leipzig na Croatia Josko Gvardiol baada ya mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 20 kusaini mkataba wa kuongeza muda wake na klabu hiyo ya Bundesliga. Asanteni sana kwa kuwa nasi. Hii ni Amare Media.